Sofu za mbele zile.
Jirani, salamu alaikum. Ijumaa karimu.
Kwa hiyo shehe wangu bwana, leo Ijumaa,
Kwa ila ugomvi uanzishe hivi.
Aliyaumu wa yaumul Jumaa, leo siku ya Ijumaa tunataka tutoke hapa nina mwenzangu tukapatie Ijumaa. Unajua sasa hivi dunia inaenda mwisho hii, kwa hiyo tunatakiwa tumrudie Mwenyezi Mungu, tuache mambo ya dunia nini. Mimi naamini ukifanya hivyo, lakini ukiendelea na mambo yako ajabu jirani, sidhani kama pepo.
Mambo ya ajabu samani kwa kidogo. Mambo ya ajabu yapi na kunywa moto au mambo ya ajabu na kunywa pembeni? Mambo ya ajabu yapi?
Yaani jinsi tunavyoishi kama hatuko sawa, kwa una mambo yale uswahili, mambo ya dunia, achana na mambo ya dunia, tumrudie Mungu. Ukifanya hivyo, sidhani kama pepo utapata.
Sio upepo tu peke yake. Hata nipate PANCHA. Naelewa kwa makini. Anusu muona upepo, hata nipate PANCHA. Tena ipeleke Welcome kabisa ikazibwe. Maana matabia moja mkishapata 2000 3000 ndani tena majifahamu mnamrudia Mungu. Mkikosa tena ushetani umwajaa. Haya, wewe unasema kwa mdogo, wewe umemuoa huyu. Si mnazini tu. Mmekaa mnaishi kama wanyama tu ndani. Wewe usiondoke, njoo. Wewe njoo.
Lakini mimi nilikuwa
Njoo wewe, msogea huku njoo. Njoo kuna maneno yako njoo. Haya. Uone ninavyokutoa darasa wewe, mashavu yamekuwa kama kalimati za mama Joni.
Mimi nilikuwa nakulingania urudi kwenye mstari. Unajua si watu wa kukumbusha kwamba unavyofanya hivyo sio vizuri, hutopata pepo.
Sio pepo peke yake baba yangu. Hata nipate PANCHA kwangu itakuwa sahihi. Wewe umeona pepo kwako mali wewe. Umeelewa? Mna hela zenu za mchezo, mkishapata hela zenu za upatu wewe na huyu bibie mnaanza. Na vazi lako umevaa kama muuza kasusu hilo. Eh? Haya tena, huu mwezi tena kashaenda kukopa mikopo tena umepata hela siku mbili tatu unajifanyia una swali, unamrudia Mungu. Ukikosa ushetani unakuanza. Eh? Cha ajabu nini zaidi? Yaani mwafanya nini mimi msema leo mkae na mimi chini mseme mnaweza kuna maswala. Kila mtu na dhambi zake baba.
Lakini nilikuwa nakumbusha tu.
Wewe unikumbusha kwenye nini? Na vazi lako kubwa umevaa kama muuza alikasusu hilo. Unaweza kusema hata alikasusu. Una maisha gani wewe ulivyo? Eti. Mfanyeni mambo yetu, sio kuchanganyana, sio kutokana ubaya. Umesikia? Wewe bibi naye uangalie. Wewe unamng'ang'ania uko babako mzazi mnang'ang'aniana kuoana muoani, umekaa madani kulamba kofi mpaka mwekundu. Usinikazie macho hivyo, unamkaza macho hivyo nani? Mwanamke mzuri unamkaza macho. Ah, toka. Toka nenda. Na wewe subiri hapo ulipokaa hapa kama rais wa Wahindi hapo umekaa kanzu yako fupi hiyo. Haya, kulikoni leo umetoka huko na mwenzio, usinikazie hivyo.
Ameenda kwa yani, kama unavaa kanzu wakati Ijumaa karimu
Sio Jumaa Karimu, hata Jumaa Benzema nini kapate wewe? Nenda kama una mali kaswali. Ah, nenda. Kila mtu anakufa na dhambi zake.
wewe sidhani. Eh?
Nenda bwana, wewe pepo utaiona wewe bwana, wewe kanzu na mistari mistari kada daftari darasa la pili. Wewe kanzu na mistari mistari hivyo kada daftari darasa la pili. Kanzu gani? Kufa utavaa wewe bwana. Mimi kama nisema nivae kanzu mimi ndo mtu wa kwanza kupendeza. Wewe umevaa kanzu unaweza kusema watu wa zamani wale bwana.